Usipokunywa lazima upikie, usipopikia lazima ukapigie deki. Na waomba ndugu zanguni, tuiheshimu sana siasa. Wanasiasa tumekaa muda mrefu tukiweka rehani maisha yenu ya kwetu sisi wenyewe na familia yetu kwa ajili ya kuwapigania nyie hapo. Tunawaongelea sehemu nyingi ambazo nyie hamwezi kujua. Ndio maana leo nasema siasa ni maisha, siasa ni maji. Kama unaweza kuyaoga au ukayapikia au ukapigia deki. Ikubalieni siasa. Tunakwenda kwenye serikali za mitaa. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Siwezi kuongelea uchaguzi mkuu kwa sababu ni mwaka kesho. Lakini serikali zote tutakaweza kufanya, lazima tukubaliane wanasiasa na wananchi. Kajiandikisheni, nendeni mkajiandikishe kwa wingi. Nendeni mkapige kura. Haya maisha tunayokwenda kuyaishi sasa, tutakwenda kuyaondoa sisi wenyewe kwenye boksi la kura. Tusipofanya maamuzi ya kujiandikisha na kwenda kupiga kura, hatuwezi kuyatoa maisha yanayotutesa. Wafanyabiashara wanafunga maduka, sio kwamba wanapenda. Kontena ambalo uliweza kulipia milioni 6, leo unalipa milioni 26 kwa sababu bandari yetu imeuzwa. Sio maisha. Bandari ambayo ilikuwepo Kyela, ambayo ingechukua vijana wetu wengi wangeenda kufanya kazi pale, imepelekwa Songea. Sio kwamba wana Kyela hawana sifa ya kwenda kusimamia bandari, ni vile tu mama ameuza bandari. Kwa hiyo kama ameuza bandari, yule aliyenunua anatafuta pa kwenda kufanya kazi, hawezi kumpangia mtu. Leo hiyo barabara kwa anasema inaenda bandarini haitakamilika kwa sababu bandari tayari imeshahamishiwa nini Songea, sio tena Kyela, makao makuu yako Songea. Je, vijana wangapi leo wa Kyela wangeenda kufanya kazi pale na wakawa wanufaika? Tunawaomba muikatae CCM. Tunaikataa CCM sio kwa nguo zao zile wanazovaa, tunaikataa kwa mambo wanaotufanyia wananchi, kutufanya hatuna akili wakati tuna akili. Nataka niwaambie kitu kimoja. Juzi nimeitwa na kiongozi wa magari yanayoenda Kyela boda, ni mwana CCM, lakini viongozi wa kata Ikimba, nataka niwape saruti kwenu. Ameikubali CHADEMA kwa yale tunaenda kuwatetea wenyewe. Tumeondoka naye mpaka hospitali ya wilaya ya Kyela. Anasema wamesema hawawezi kumsafirisha mgonjwa wake mpaka alipie mafuta kwenye gari ya ambulance ambayo ni ya serikali.
Amina, amina, amina.
Nikamwambia twende wote. Nilipofika pale nikampigia mkurugenzi, kwa nini mwananchi ajigharamie gari ya kubeba mgonjwa? Akasema hakuna biashara hizo. Lakini pale kwa manesi wameniambia lazima ulipie 150,000. CHADEMA kuna vijana wengi wanachagua kata ambazo wanaona kuna CHADEMA imeshaini kama Ikimba, Njisi na kata zingine, wameipeleka Mwaya. Mwaya huko tuna historia nako, tumepeleka msaada ya maafa, wakakamata viongozi waliogawa vitu vya CHADEMA. Tumepeleka mawe kutengeneza barabara, wakatukamata sisi wakina Viki kutupeleka lock up na kusema hatujui maisha yao. Lakini nyie wanaikimba mtujui wakina Viki. Kisa tu tumeenda kutengeneza barabara, wakatukamata, wakatulaza mapolini, wakatulaza marokapu na kusema eti tutawaita tutakapobaini makosa yenu. Mpaka leo hatujaitwa. Na uko Mwaya ndio wameleta mgambo, wanakimbiza watu wa CHADEMA tu. Nasema kama mwenyekiti wa wilaya ya Kyela ambaye nawasemea watu, mkurugenzi popote ulipo na kamati yako yote na chama cha CCM ambao mmeweka mgambo wa kujitafutia wenyewe kwenye kata ya Mwaya Masebe tu na kusema wakakimbia mgambo wasijiandikishe na wasipige kura kwa sababu mgambo ni miezi 6. Tunaipinga kivikali, hatutaki kusikia kuna mgambo kata moja tu wakati kata zingine hamna. Na kata zingine zozote wakisema wanaleta mgambo, watuambie huo mgambo tutajiandikisha na tutapiga kura, tuko tayari kukimbia. Lakini kama hivyo vitu havipo, hatuko tayari na hatukubaliani nao. Sisi ni wananchi na sisi ni Watanzania, sio wakimbizi kwenye nchi yetu. Japo mali zetu zinauzwa, tunaporwa vitu vyetu, tunapambikwa makosa, tunapewa kesi zisizokuwa na kichwa na miguu.
Kwa sababu tu CCM wanang'ang'ania madaraka yaliyowashinda. Niwaambie polisi, ni jamaa zetu, ni ndugu zetu, tunakula nao, tunacheka nao, na wamepanga kwenye nyumba zetu, hawana kodi, hawana kota. Kwa hiyo niwaambie CCM tumemalizana nayo, mmebaki nyie mnaoisaidia CCM, wakati nyie tunawapambania. Vikokotoo vitoke, muongezewe mishahara, mjengewe kota za kuishi. Leo mnajidai nyie ndio CCM namba moja, tunawatahadharisha. Uchaguzi huu tuachieni CHADEMA na CCM, nyie kaa pembeni, acheni muone nini kitafanyika. Asanteni sana.
Biblia yangu katika kitabu cha Mithali inasema wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Sitaki nikuseme kakaangu kwa sababu ya muda, Katule Kinga Mkono ambaye amekuwa diwani wa promotion ambaye hukushinda. Sasa na mimi leo sitaki nikuseme sana kwa sababu muda sina, na sitaki nikuseme nikose mbingu kwa ajili yako. Katule, tupambene kwa kisu hapa, tuungamuye kumwanga kwa ajili yako Katule. Tumekimbia kila aina ya dhambi kulinda utakatifu tulionao. Bakindile mkeni mwiza na lengwana na daktari linga nikupinda tutoka pepo. Katule, usiturudishe mbinguni. Wakati mwingine tunapowaambia inakuwa kama kituko, kama kichekesho, lakini tupeni nafasi yetu sisi kama watumishi. Mimi leo itakiwa niwe na ibada kwangu, nimeahirisha kwa ajili ya kuja kusema nanyi wana wa Ikimba. Tunapoongea neno, msichukulie kama mzaha, msichukulie kama utani, lione kama huyu ni mtumishi wa Mungu. Na wakati mwingine wanasema unabii hauna nguvu mpaka utimie, sio? Na ndio maana ninamkumbuka sana dadangu mwinjilisti yule alipovuviwa na Roho wa Mungu jioni njema, alitunga wimbo akasema, jamani, mateso haya mpaka lini? Kwenye nchi yetu wenyewe tumekuwa wageni, mali zetu za urithi nazo tumenyang'anywa. Dada yule baba mafuta yule alipoimba kilionekana ni kichekesho na anatafuta hela, kwa sababu aliimba miaka 10 nyuma. Baada ya miaka 10 amekuja huyu mwanamke huyu asiyeijali taifa hili, anakuja kuuza urithi wetu, anakuja kuuza bandari. Ndipo wenye akili tukakumbuka kwamba ndicho alichokiimba siku ile Rose Muhando akisema tumenyang'anywa. Kwa mara ya pili nirudie tena, niwaombe wana wa Ikimba, niwaombe wana wa Kyela. Kyela ninayoifahamu kwa asili ni majasiri, ni wenye maamuzi. Ukisikia Kyela unapokuwa nje ya Mbeya, wakisema Wanyakyusa wanasema ni Mbeya. Ukifika Mbeya wakisema Wanyakyusa unajua ni wapi? Ni Kyela. Kuna vikuche la Kyela wakamanyi kufida vikutenganira une tukawaga amalike wako wapi wale wa miaka ile barabati tukawagera uswe wako wapi? Leo hii andiko linatimia linaposema nchi huzaa mapooza. Kyela imepooza, wazazi wetu walishapita, leo nchi imezaa mapooza.
Wazee ndio tunaokwenda kuhamasisha vijana na kuwatoa uoga. Wengi wao zamani, wakati wazee CHADEMA hatukuwa nao wengi, walikuwa wanasema wazee wa CCM wakituona tuko CHADEMA na tuloga. Sasa leo wazee wa CHADEMA wapeni kinga vijana, Walindeni vijana wanapofanya kazi za chama wawe na ujasiri thabiti. Mungu aliomba vitu viwili duniani, kumfuata yeye na shetani. Kama una nguvu ya kishetani itumie kuinua na kuilinda Chadema. Kama una nguvu ya Mungu itumie kuilinda na kuinua Chadema. Tunachotakiwa tuchukue hii dola kwa njia yoyote. Samia Suluhu Hassan. Sasa ninyi mliokuja huko na tusimu twenu, fungua mpelekee, ambao mmekataa kumchachamarisha. Wewe anayekuita mama, mimi naweza nikakuita katika mazingira ya kijamii, wewe ni shemeji yangu, wewe ni dada yangu, lakini katika utaratibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, cheo chako ni rais. Nitakuita rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mama yangu. Amezungumza kiongozi hapa, hao viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kila linalofanyika utasikia mama kafanya, mama kafanya. Ni upumbavu kiasi gani? Hatujitambui. Sasa wananchi wa Boda, wilaya ya Kyela kwa ujumla, twende kujiandikisha makundi kwa makundi kwenye BVR. Uchaguzi ni namba, idadi itakayojiandikisha ndiyo matokeo ya kura maeneo husika tunaokwenda kupiga kura. Idadi itakayojiandikisha pia tukahamasishane ili twende tukapige kura siku ya uchaguzi. Mwaka huu CCM lazima tuing'oe. CCM wameongopeana chini ya mwenyekiti wao Samia Suluhu Hassan, wameenda kuunda vikundi, lakini wamekwenda kuwatia ujinga watendaji kila mkoa. Watendaji wa kata wameitwa, wamekalishwa na mkuu wa mkoa, walichoambiwa ni siri yao, ila ninachoamini wanapewa maagizo kwenda kuvuruga uchaguzi. Sasa nasema Chama cha Mapinduzi mnakwenda kuwatia vikangoni watendaji wa vijiji na kata pamoja na mkurugenzi wa halmashauri wilaya husika. Yale mliowapa maagizo, Chadema tuko imara, Chadema tumejiunga, Chadema tuko thabiti, tutakwenda kupambana nao mmoja badala ya mwingine. Ninyi mnawatuma wavuruga uchaguzi, sisi tutawafundisha kuboresha uchaguzi. Kyela nimeijenga kisiasa. Mara nyingi nilitamka hapa, mkuu wa wilaya alisema mkutano ukiisha mkalale. Niliamrisha jeshi la Chadema, mkutano ukiisha mwana CCM akizagaa toa dawa. Na leo nasema siku ya uchaguzi Chadema tunajitambua, tumefanya mazoezi, tuko sawasawa, tuko imara. Mnawaponza watoto wenu wakikutana na vijana wa Chadema, mtawabadilisha jina, litaitwa jina lingine. Kama ni Sadati wataitwa marehemu Sadati. Hebu wapeni maadili mema watoto, mmewapeleka Ikombe Matema kwenda kuwafundisha namna ya kuwaadhibu Chadema, alafu mnawafundisha wiki moja, wiki mbili. Hawa watoto naomba mimi nikutane nao hivi na umri wangu nilivyo. Sio kwamba naitwa Koboko, naitwa Koboko kwa makusudi, nimefundishwa. Ndugu zangu wanaboda, kila mmoja yeye ajione ni jeshi, ajione yuko kamili, ajilinde yeye na amlinde mwanachadema. Wamejipanga kwa lengo la kuleta madhara kwa wanachadema, wanaunda vikosi. Samia Suluhu Hassan, mimi nilitegemea ungekuwa unatengeneza mipango ya kuwapa ajira hao vijana waende wakaboresha familia zao. Leo unawakumbuka kwa kuwapa 5,000 kwa ajili ya uchaguzi kuidhibiti Chadema. Kama sio dhambi ni kitu gani? Tengeneza maisha kwa vijana.
Wape ajira makundi kwa makundi, wape mshahara mzuri. Leo unakwenda kuwatuma polisi, unawathamini kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi ukiisha, wanazunguka kwenye malindo, hakuna chochote wanachokwenda kukipata. Nasema polisi, hebu walindeni CHADEMA, waje wawatengenezee sare nzuri, wawaletee buti nzuri, wawaletee silaha nzuri. Jambazi akipiga mashine, unakwenda na mashine iliyo zaidi ya jambazi. Sio leo polisi mashine ikipigwa huku anakimbilia huku, baadaye anasema askari hawatoshi. Kwa sababu gani? Serikali haiwajali, serikali haiwathamini. Najua mko hapa, wapeni CHADEMA wawalinde, wapeni CHADEMA wawajali, ili na ninyi muweze kutunza familia zenu.
Hatuogopi polisi kwa sababu polisi ni ndugu zetu. Hatuogopi polisi kwa sababu ni wajomba zetu. Hatuogopi polisi ni kwa sababu ni kizazi chetu. Tunaliheshimu jeshi la polisi kwa sababu ni chombo cha kulinda usalama wa raia wema na mali zake. Tunaomba polisi, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wanawake tumejipambanua na tumesema sisi ni jeshi kubwa, wala hatuogopi polisi isipokuwa tunaheshimiana na nyinyi. Tunaenda kupambana na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinapora haki za Watanzania, chama ambacho kinawafanya Watanzania kuwa wanyonge siku zote, chama ambacho kinaenda kupora rasilimali za taifa hili. Tunasema iwe mvua iwe jua, tutaenda kupambana nao mwezi wa 10 kwenye chaguzi hizo. Watanzania wa Kyela, siasa ni maisha yetu, siasa ni afya, siasa ni elimu, siasa ni kilimo, siasa ni uchumi. Tuache kukaa pembeni, tujiunge na vyama vya siasa, hususan Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nikisema siasa ni maisha yetu, namaanisha kwamba waziri wa fedha anatokana na chama cha siasa, kwa maana Chama cha Mapinduzi. Waziri wa kilimo anatokana na chama cha siasa, kwa maana Chama cha Mapinduzi. Waziri wa afya anatokana na chama cha siasa, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Tunakosa pembejeo za kilimo kwa wakati kwa sababu waliokalia madaraka hawana weledi na uthubutu kuwafikishia kwa wakati. Tunakosa huduma stahiki za kiafya, hususani wanawake tunaojifungua kwenye hospitali vitendea kazi hafifu, ni kwa sababu waziri aliyekalia kitengo hicho anatokana na chama cha siasa na hana uweledi. Tunaposema waziri wa fedha Mwigulu Nchemba anatupandishia kodi na matozo mbalimbali wafanyabiashara, ni kwa sababu ametokana na chama cha siasa na hana uweledi wa nafasi hiyo. Tunasema sasa tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja kuwakataa Chama cha Mapinduzi mnapofika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na uchaguzi mkuu. Asante.